Na msikilizaji, imekwisha timia saa 7 juu ya alama kwa saa za Afrika Mashariki. Ni wakati mahususi wa kusikiliza matangazo ya DW. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Suddi Mnette.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya wakutana leo mjini Brussels ili kuondoa mkwamo uliopo katika mchakato wa kuwachagua viongozi wapya wa umoja huo. China yaunga mkono uchunguzi baada ya maandamano mjini Hong Kong. Na uamuzi juu ya kuachiwa kwa nahodha wa meli ya Sea Watch wa Ujerumani unatarajiwa leo. Habari kamili. Brussels. Viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kukutana mjini Brussels leo katika juhudi za kuuondoa mkwamo uliopo katika mchakato wa kuwachagua viongozi wapya wa umoja huo. Viongozi hao wanakutana tena baada ya hapo awali kushindwa kupata suluhisho licha ya mkutano wao uliochukua muda wa saa 20. Baada ya uchaguzi wa bunge la Ulaya, umoja huo unapaswa kuwa na viongozi wapya katika nyadhifa kadhaa, ikiwa pamoja na rais wa halmashauri, rais wa baraza, mkuu wa sera za nje na spika wa bunge. Mjumbe wa mfungamano wa vyama vya kisoshalisti Frans Timmermans kutoka Uholanzi sasa ameibuka katika dakika za mwisho kuwa mwenye matumaini makubwa zaidi ya kuwa rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema anatumai kwamba kwenye mkutano wa leo viongozi wa Umoja wa Ulaya watakuwa na mtazamo mpya. Hatua ya mwafaka iliyopendekezwa hapo awali ilipingwa na Ireland, Italia pamoja na nchi za Ulaya Mashariki, Poland, Hungary, Jamhuri ya Czech na Slovakia. Beijing. Serikali kuu ya China imelaani kitendo cha kulizingira bunge la Hong Kong na imesema inaunga mkono kufanyika uchunguzi wa jinai dhidi ya waandamanaji waliofanya ghasia. Hong Kong ambayo ni kitovu cha shughuli za kifedha na yenye mamlaka ya ndani imekumbwa na maandamano makubwa kwa wiki kadhaa sasa. Waandamanaji hao wanapinga mswada wa sheria ya kuwezesha raia wa Hong Kong wanaotuhumiwa kwa uhalifu kupelekwa China endapo watatakiwa kujibu mashtaka mahakamani. Hapo jana katika maadhimisho ya mwaka wa 22 tangu Uingereza kulirudisha jiji la Hong Kong katika mamlaka ya China, waandamanaji wenye misimamo mikali walivamia bunge na kuingia ndani kwa nguvu na kutundika bendera ya enzi ya ukoloni na kuchora michoro ya kuipinga China. Rome. Uamuzi wa kuachiwa nahodha wa meli ya Sea Watch unatarajiwa leo. Nahodha huyo Carola Rackete ambaye ni Mjerumani amewekwa kwenye kizuizi cha nyumbani baada ya kukamatwa kwa kosa la meli yake kutia nanga kwenye bandari ya Italia bila ya ruhusa ikiwa na wakimbizi 40. Nahodha huyo mwenye umri wa miaka 31 alitiwa ndani mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya kuiingiza meli yake kwa mabavu na kutia nanga kwenye bandari ya Lampedusa. Waziri wa mambo ya ndani wa Italia Matteo Salvini amemwita nahodha huyo kuwa mhalifu wa Kijerumani. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amepinga kauli hiyo na kusema juhudi za kuwaokoa binadamu sio sahihi kuitwa ni uhalifu.
Folgendes sagen, und das habe ich auch in den letzten Tagen bereits deutlich gemacht, Menschenleben zu retten.
Napenda kusema tena kwamba kuokoa maisha ya binadamu si uhalifu, ni kitendo cha kibinadamu.
Das kann kein Verbrechen sein, sondern das ist nichts anderes als ein humanitärer Akt und als solcher muss er auch behandelt werden.
Ndio sababu nasema ikiwa matokeo hayatakuwa kuachiwa kwa nahodha huyo, hilo litasababisha mikwaruzano.
Das Gegenteil davon ist, wenn er kriminalisiert wird. Und deshalb können wir, glaube ich, doch erhebliche Irritationen hervorrufen.
Waziri Maas amesema kinachostahiki kufuatia sasa ni kuachiwa kwa nahodha huyo. Umoja wa Mataifa umeilaumu Italia jinsi inavyokabiliana na vyombo vya baharini vinavyojihusisha na uokoaji wa wakimbizi. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia kutoka DW Bonn. Beijing. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan yuko mjini Beijing kukutana na mwenzake wa China Xi Jinping, wakati ambapo nchi hizo mbili zinajaribu kuimarisha uhusiano wao wa kiuchumi na kisiasa. Nchi hizo zimo katika mahusiano ambayo sio mazuri na Marekani.
Erdogan amedokeza kwamba Uturuki huenda ikajiunga na shirika la ushirikiano la Shanghai, jumuiya ya usalama wa kikanda inayozijumuisha China, Urusi na mataifa manne ya Asia ya Kati. Erdogan na Xi wanakutana kwa mara ya 8 sasa tangu mwaka 2012 na safari hii wanapanga kuangazia zaidi kuhusu uchumi na mahusiano. Ingawa wataalamu wanasema hatua hiyo ya Uturuki siyo sehemu ya mabadiliko ya kimkakati kuelekea upande wa mashariki. Tehran. Iran leo imekanusha madai ya Marekani kwamba nchi hiyo ilikiuka mkataba wa nyuklia siku nyingi. Iran ilitia saini mkataba huo na mataifa makubwa duniani juu ya kuzuia uundaji wa silaha za nyuklia. Marekani imetoa madai hayo baada ya Iran kusema kuwa imekusanya urani iliyorutubishwa kidogo kuvuka kiwango kinachoruhusiwa kwa mujibu wa mkataba. Waziri wa mambo ya nje wa Iran, Mohammad Javad Zarif, amekanusha kwenye Twitter kauli iliyotolewa na msemaji wa ikulu ya Marekani kwamba Iran ilikuwa inakiuka mkataba hata kabla ya kuanza kutekelezwa. Waziri Zarif ameeleza kwamba Iran inatumia haki yake ya kujibu hatua iliyochukuliwa na Marekani ya kujiondoa kwenye mkataba wa nyuklia uliofikiwa kati ya Iran na mataifa makubwa. Waziri huyo wa mambo ya nje amesema hatua ya Iran haiendi kinyume cha mkataba uliofikiwa. Baghdad. Iraq imewaamuru wanamgambo kujiunga na jeshi la serikali na viongozi wao kuchagua kati ya shughuli za kijeshi au kisiasa. Hatua hiyo inatokana na wasiwasi uliopo kwamba Iraq inaweza kugeuka uwanja wa vita kutokana na mvutano kati ya Marekani na Iran. Waziri Mkuu wa Iraq Adel Abdul Mahdi ametoa amri hiyo ili kuwadhibiti wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran. Vikosi vingi vya wanamgambo wa Kishia vipo chini ya kundi linalojulikana kama PMF lenye vikosi vilivyo na nguvu za kijeshi na kisiasa ambavyo vilipambana na kundi linalojiita Dola la Kiislamu pamoja na majeshi ya Marekani. Kabul. Baada ya matayarisho ya miezi kadhaa, mkutano wa kitaifa wa kujadili njia ya kuleta amani nchini Afghanistan unatarajiwa kuanza Jumapili ijayo. Mjumbe wa Marekani anayeshughulikia mgogoro wa Afghanistan, Zalmay Khalilzad, amearifu hayo na ameeleza kwamba mkutano huo wa maridhiano utafanyika Qatar. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Naam, msikilizaji, miongoni mwa mengi ni zaidi ya watu milioni 2 wanakabiliwa na uhaba wa chakula nchini Kenya.
Kusema ya kwamba kutakuwa na njaa ni ukweli, kwa sababu mvua haikutosha.
Umoja wa Falme za Kiarabu umezitaka pande hasimu Sudani kuendelea na mazungumzo, na utasikia habari ya ushirikiano wa kutoaminiana kati ya Uturuki na China. Kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, unayo nafasi ya kushiriki. La muhimu, tutumie ujumbe kwenye nambari yetu ya simu ya mkononi na ukurasa wetu wa Facebook. Zaidi ya watu milioni 2 nchini Kenya wanakabiliwa na uhaba wa chakula mwezi huu wa saba, huku athari za kiangazi zikiendelea kushuhudiwa katika uzalishaji wa chakula, jambo ambalo linasababisha kuongezeka kwa bei ya vyakula. Hali inatajwa kuwa mbaya zaidi katika maeneo ya Turkana, Marsabit, Baringo, Wajir, Garissa, Tana River na Isiolo. Nimezungumza na mbunge wa Kajiado ya Kati Elia Memusi, na kwanza ametoa taswira ya hali ilivyo katika kaunti yake.
Msimu wa mvua ulioisha ambayo tulikuwa tunatarajia iwe ni msimu wa mvua mrefu haikunyesha vizuri, na sehemu mingi kwa nchi haikupata mvua ya kutosha, Kajiado ikiwa baadhi ya sehemu ambazo hazikupata mvua ya kutosha. Wanao mitambo ya kupima kiasi cha mvua kilichonyesha wanasema ilikuwa kama milimita 100 kuelekea chini ya 100 na 120 hapo. Ukiangalia sasa hivi wafugaji kwa sehemu mingi Kajiado wameanza kuhama na mifugo yao. Kwa hivyo kusema ya kwamba kutakuwa na njaa ni ukweli, kwa Kwa sababu mvua haikutosha.
Kuna hatua zozote ambazo katika eneo hilo kama jimbo mnazichukua kunusuru raia?
Kwa upande wangu nikiwa katika bunge la taifa ama national government, kuna mikakati ya kupatia cereals chakula ili ikuwe distributed,
nafaka isambazwe katika maeneo hayo.
Isambazwe katika maeneo hayo. Tumezungumza na PS wa Devolution Sunkuli na amekuwa akitusaidia kwa chakula, lakini mikakati inawekwa na kama hiyo NDMA ni kujaribu kujenga mabwawa ya maji ili tusikue tu tunaomba msaada wa chakula kila wakati. Eneo hizi ni eneo ambazo zinaweza kulisha watu mpaka hata Nairobi, lakini kuna mikakati inafaa kuwekwa na bado ndio tunang'ang'ana kujaribu kuona nini itafanyika.
Katika eneo hili ambalo wewe upo, watu wangapi wanaweza wakaathiriwa na hali hii ya upungufu wa chakula?
Ni ngumu kupeana jibu kama hiyo, lakini labda eneo ambayo haikupata mvua sana, unaweza sema watu kama 20,000 kuelekea mbele, lakini hawatateremka zaidi chini ya hiyo.
Ni mbunge wa Kajiado ya Kati Elia Mamusi akizungumzia hali ya uhaba wa chakula nchini Kenya na hasa zingatio katika eneo lake. Umoja wa Falme za Kiarabu umezitolea wito pande zinazozozana nchini Sudani kuendelea na mazungumzo na kujizuia na machafuko baada ya viongozi na waandamanaji kuitisha kampeni ya siku moja ya uasi wa kiraia. Lilian Mtono ana mengi zaidi.
Waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Falme za Kiarabu Anwar Gargash ameandika kwenye ukurasa wa Twitter akisema ni muhimu kwa Sudani kuendeleza mazungumzo yatakayopelekea kupatikana kwa makubaliano ya mpito, lakini pia akiitaka kujiepusha na machafuko. Amesema mabadiliko yoyote yatapaswa kuhakikisha kunaanzishwa mfumo thabiti wa kikatiba. Viongozi wa waandamanaji nchini humo jana Jumatatu waliitisha kampeni hiyo ya uasi wa kiraia kwa nchi nzima ifikapo Julai 14, ikiwa ni siku moja baada ya kuandaa maandamano makubwa kabisa dhidi ya baraza tawala la kijeshi lililochukua mamlaka kufuatia kuondolewa mamlakani Rais Omar al-Bashir mwezi Aprili. Kiongozi wa Muungano wa Uhuru na Mabadiliko Sharif Othman amesema
Jumamosi tarehe 13 kutakuwa na maandamano ya Meloni na maandamano haya kwa ajili ya mauaji ya kikatili ya Arbainiya na kukabidhiwa mamlaka ya kiraia katika maeneo yote ya Sudan, katika mji mkuu na vijiji vya Sudan.
عندنا مواكب مليونية 13 يوليو. الموكب ده باسم أربعينية وميتة وتسليم السلطة المدنية مناطق السودان العاصمة والأقاليم وقرى يكون يوم عصيان مدني وإضراب سياسي شامل في كل القطاعات المهنية والحرفية والعمالية والشعبية في العاصمة والأقاليم تزامن مع مواكب الخارج خارج السودان.
Na Jumapili tarehe 14 itakuwa siku ya uasi wa kiraia na mgomo mkubwa wa kisiasa katika sekta zote za kitaaluma katika mji mkuu na maeneo mengine, pamoja na maandamano nje ya Sudan.
Mwito wa kampeni hiyo unakuja katika wakati ambapo pande hizo mbili zinazozozana zikilaumiana kwa machafuko wakati wa maandamano makubwa yaliyofanyika siku ya Jumapili na kusababisha vifo vya watu 10 na mamia wengine kujeruhiwa. Makumi kwa maelfu waliandamana juzi Jumapili katika mitaa ya mji mkuu Khartoum na maeneo mengine, yakiwa ni maandamano makubwa zaidi kufanyika tangu vikosi vya usalama vilipowatawanya waandamanaji waliokuwa wamekusanyika mbele ya jengo la Wizara ya Ulinzi mwezi uliopita. Msemaji wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Stefan Dujarric, amesema katibu mkuu huyo ameitolea mwito kwa mara nyingine Sudan kuzitaka pande zote mbili kurejea kwenye mazungumzo ya kisiasa ili kuundwa kwa serikali ya mpito haraka iwezekanavyo, lakini pia ametaka kuchukuliwa hatua kwa wahusika wa mauaji hayo ya juzi. Marekani kwa upande wake imelaani matumizi ya risasi za moto dhidi ya waandamanaji na kusema utawala wa kijeshi unapaswa kuwajibika kwa mauaji ya raia.
DW tunavuma kwa kishindo.
Uturuki na China zimepanua ushirikiano wao, lakini uhusiano baina ya nchi hizo bado unakabiliwa na hali ya kutoaminiana pamoja na ushindani. Nchi hizo mbili zimeamua kushirikiana zaidi kiuchumi, lakini tofauti zao za kisiasa zinabakia pale pale. Amina Abubakar na taarifa kamili.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameanza ziara yake mjini Beijing hii leo Jumanne kukutana na mwenzake wa China Xi Jinping. Mataifa hayo mawili yana nia ya kukuza ushirikiano wao kiuchumi na kisiasa wakati wakipitia kipindi kigumu katika mahusiano yao na Marekani. Uhusiano wa Uturuki na Marekani pamoja na washirika wake wa mataifa ya Magharibi umezidi kuingia doa kufuatia tofauti zao katika mgogoro wa Syria. Mpango wa Uturuki wa kununua mfumo wa makombora ya Urusi aina ya S-400 Na kurejea nyuma kidemokrasia baada ya jaribio la mapinduzi yaliyoshindwa mwezi Juni mwaka 2016. Kuharibika kwa uhusiano huo kumezua hisia kutoka kwa baadhi ya waangalizi kuwa Uturuki, ambaye ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami NATO, huenda ikawa inapanga mikakati ya kuelekeza uhusiano wake kutoka magharibi kuelekea mashariki kutokana na tamko la Rais Erdogan kwamba Uturuki inaweza kujiunga na shirika la ushirikiano la Shanghai ambalo ni bodi ya usalama inayojumuisha mataifa ya China, Urusi na mataifa manne ya Asia ya Kati. Hata hivyo, wataalamu wa mambo wanasema mkutano huu wa nane na Rais Xi tangu mwaka 2012 unahusu zaidi uchumi na kupanua uhusiano wao, lakini sio sehemu ya mpango wa kimkakati wa kuegemea upande wa mashariki. Uhusiano wa Uturuki na China hauwezi ukachukua nafasi ya ushirikiano wa taifa hilo na Marekani au na Umoja wa Ulaya. Uturuki ina uhusiano mkubwa na ulio na faida na mataifa ya Magharibi, alisema Altay Atli, mhadhiri katika chuo kikuu cha Koç mjini Istanbul, aliyebobea katika masuala ya uhusiano kati ya Uturuki na mataifa ya Asia. Atli ameongeza kuwa sera za kigeni za Uturuki zinalenga kuifanya nchi hiyo kuwa na ushawishi kimataifa na kupanua uhusiano wake na mataifa yote, tofauti na hali ilivyokuwa katika vita baridi, ikiwa imejisogeza zaidi upande wa magharibi. Tofauti kubwa kati ya mataifa haya mawili ni siasa na athari ya siasa hizo katika kanda yake. Kati ya mambo China na Uturuki wanayotofautiana baina yao ni mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe wa Syria, ambapo Uturuki inaunga mkono upinzani na China imekuwa ikiunga mkono serikali ya Assad kiuchumi na kisiasa, pamoja na uingiliaji wa kijeshi nchini humo unaofanywa na Urusi.
Ni taarifa ya Amina Abubakar. Timu mbili kutoka eneo la Afrika Mashariki, Tanzania na Kenya, zililazimika kukubali kipigo sawia, kila mmoja akibeba mabao matatu bila majibu kutoka kwa wapinzani wao katika mchezo wa kundi C jana Jumatatu. Wakati Tanzania ikichezea kichapo cha mabao 3-0 kutoka kwa Algeria, Kenya nayo ilikuwa ikikaangwa bila mafuta na Senegal na kukubali kipigo kama hicho cha mabao 3-0. Wakati Tanzania ambayo haina pointi hata moja kutokana na michezo mitatu ikifunga virago na kurejea nyumbani, hatma ya Kenya bado haijaamuliwa kutokana na kupata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Tanzania wiki iliyopita. Nimezungumza na mwanamichezo Steven Mukangai ambaye kwanza anatoa matumaini kwa timu za Afrika Mashariki.
Eneo la Afrika Mashariki ni kwamba tayari timu moja ishafuzu. Hii ni timu ya taifa ya Uganda Cranes. Katika kundi lao walimaliza nafasi ya pili, hasa ukiangalia mechi ya ufunguzi walimfunga Jamhuri ya Kongo DRC magoli 2 bila jibu, na mechi iliyofuata wakatoka sare na Zimbabwe goli 1-1, na mechi ya mwisho wakafungwa magoli 2 kwa ufe na mwenyeji Egypt. Kwa hivyo kundi lao wamekuwa na alama 4. Timu ya taifa ya Tanzania ya Taifa Stars ishadenguliwa nje, mechi tatu imepigwa zote, ilifungwa na Kenya Harambee Stars, ikafungwa na Algeria, ikafungwa na Senegal. Kwa hivyo kwa nyumbani. Na ukiangalia pia wenzetu majirani zetu Burundi, Intamba Murugamba pia washafunganya virago, walifungwa mechi tatu zote.
Baada ya kipigo jana Kenya, matumaini yaliyonayo kwa sasa ni kusubiri timu mbili kulazwa na Algeria na Senegal. Yapi matumaini yaliyopo?
Nafasi ya Kenya ni finyu. Kumbuka timu ni ngapi wanaangalia the best losers, timu ambazo zitakuwa zinafuzu watakuwa na timu 4 zile ambazo zitakuwa na ubora. Na ukiangalia jedwali la best losers, Kenya sasa inashikilia nafasi ya 4 kwa sababu timu ya Guinea inaongoza kwa ile jedwali alama 4, Jamhuri ya Kongo alama 3, Afrika Kusini alama 3, Harambee Stars alama 3, lakini uchache wa magoli unaweka nafasi ya 4 kule mwisho. Lakini ukiangalia iwapo leo Benin itatoka sare ama itapata ushindi, basi Kenya itakuwa narudi nyumbani. Kisha iwapo Angola itapata ushindi, inamaanisha kwamba yaani mmoja kati ya Angola na Benin iwapo itapata ushindi ama sare, inamaanisha kwamba Harambee Stars itakuwa inarejea nyumbani.
Mchuano wa AFCON unaendelea baadaye leo. Ipi tathmini yako kwa mechi zitakazochezwa?
Katika ratiba ya mechi ya leo, mabingwa watetezi Cameroon, Indomitable Lions, wana kibarua, watakuwa wanacheza dhidi ya taifa la Benin, mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwao. Kisha Tunia Mauritania ambao ndio wanacheza mechi yao kwa mara ya kwanza katika michuano hii, wana kibarua dhidi ya Mwarabu ambaye ni Tunisia, mechi ambayo pia inatabiriwa kuwa ngumu sana. Na ukiangalia timu ya taifa ya Black Stars ya Ghana ina miadi na taifa wanacheza na timu ya Guinea Bissau.
Mechi ambayo pia inaonekana kuwa ngumu sana kwa Black Stars ya Ghana. Angola wana miadi wanacheza na timu ya taifa Guinea. Kwa hivyo ukiangalia Angola nafasi yao kucheza leo kupata ushindi ni kubwa, kwa sababu maandalizi yao wanataka sare pekee kupiga hatua. Kwa hiyo mechi za leo ukiangalia ratiba ya leo inakuwa ngumu sana kwa timu ya Harambee Stars.
Ni mwana michezo yote huyo Steven Mukangai nikizungumza naye kuhusu tathmini ya AFCON ambayo inaendelea huko nchini Misri.
DW Udondozi wa magazeti.
Msikilizaji, leo hii wahariri wa magazeti ya Ujerumani wamegusia habari kuu mbili ambazo ni kizungumkuti kinachoendelea katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya kumtafuta rais mpya wa kamisheni ya umoja huo na kesi inayomkabili nahodha wa meli ya uokozi wa baharini Sea-Watch 3 Carola Rackete nchini Italia. Anayetuchambulia ni Daniel Gakuba. Tunaanzia mjini Brussels ambako viongozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya wameshindwa hadi sasa kukubaliana juu ya mtu atakayemrithi rais wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya baada ya kuondoka kwa rais wa sasa Jean-Claude Juncker. Walitarajia kupata mwafaka Jumapili, lakini mazungumzo yaliendelea jana Jumatatu na kuambulia patupu kwa mara nyingine, na leo Jumanne wanajaribu tena. Kuhusu mkwamo, gazeti la Neue Osnabrücker Zeitung linaandika:
Hukumu kuhusu mbio ndefu za kutafuta mtu atakayechukua wadhifa wa juu zaidi katika Umoja wa Ulaya siyo ya kufurahisha. Mchakato wa kusaka muafaka unakiuka matakwa ya wapiga kura. Ni kawaida ya Umoja wa Ulaya kuyakusanya maslahi mengi katika kapu moja, na hilo mtu hawezi kulibeza. Manfred Weber ambaye muungano wake wa kisiasa umepata kura nyingi zaidi katika uchaguzi wa bunge la Ulaya hana wingi wa viti vya kutosha kumuunga mkono. Na sasa bunge na baraza wanamtaka Frans Timmermans ambaye muungano wake ulishika nafasi ya pili, ambaye wanaamini anayo haiba zaidi na hivyo kuweza kuwa angalau na hali ya kukubalika. Umoja wa Ulaya haupaswi kuwa katika mzozo huu wa kitaasisi.
Juu ya mada hiyo hiyo, gazeti la Kölner Stadt-Anzeiger linaandika hali ingeweza hata kuwa mbaya zaidi kama viongozi wa nchi za Ulaya wangeendeleza mjadala katika kikao chao cha jana kilichoahirishwa.
Ilibidi mjadala huo wa jana Jumatatu usimamishwe, kwani vinginevyo mpasuko ungekuwa mkubwa zaidi, hasa kutokana na nchi kubwa kama Poland na Italia ambazo zilihisi zimelaghaiwa. Hali hiyo ingedhoofisha ushirikiano katika Umoja wa Ulaya ambao tayari sio wa kuridhisha. Kuahirisha mkutano huo kumewapa wadau fursa ya kujipanga, na hilo sio geni katika Umoja wa Ulaya ambapo kila kitu kina gharama yake, hata kumchagua kiongozi.
Gazeti la Rhein Zeitung la mjini Koblenz limezungumzia Bi Carola Rackete, nahodha wa meli ya uokozi itwayo Sea-Watch 3 ambaye anakabiliwa na kesi nchini Italia baada ya kuwanusuru wahamiaji baharini na kutia nanga katika bandari ya Lampedusa nchini Italia bila ruhusa.
Gazeti hilo linasema Rackete ambaye ni raia wa Ujerumani na kinyume na Matteo Salvini, waziri wa mambo ya ndani wa Italia aliyehasimu kwa wahamiaji. Linasema dhamira yake haikuruhusu kuwaacha binadamu wazame baharini licha ya kujua hatari inayomsubiri kutoka kwa wanasiasa wa sera kali za mkono wa kulia, na linasema kwa kitendo chake hicho Carola Rackete ni shujaa wa nyakati zetu.
Ni tahariri za wahariri wa magazeti ya Ujerumani. Na msikilizaji, baada ya kusikiliza mambo magumu magumu, sasa ni wakati wa kudodosa yale ambayo yamepata nafasi katika mitandao ya kijamii. Yusra, karibu studio, na lipi lipo katika viganja vyako hapo?
Sudi, hata haya nilionayo sio yote kuwa ni rahisi rahisi, nayo kuna mengine ni magumu magumu.
Utakuwa unatuchosha sasa akili.
Na kuna mengi yaliyozungumzwa katika mitandao ya kijamii, lakini leo nitazingatia zaidi kuhusu kutoweka kwa Rafael Ongang pamoja na vichapo alivyovipata jana timu za Tanzania na Kenya katika mechi za Kombe la Mataifa barani Afrika, AFCON. Hashtag inayosambaa katika ukurasa wa Twitter miongoni mwa Wakenya na Watanzania ni Bring Back Rafael Ongang, inayomaanisha Mrudisheni Rafael Ongang. Huyu ni mfanyabiashara Sudi na raia wa Kenya anayeishi nchini Tanzania na alitoweka nchini humo siku 8 zilizopita jijini Dar es Salaam, na inadaiwa kuwa ametekwa nyara. Wakenya sasa, kama unavyojua, wanapenda wao kuanzisha vuguvugu la aina yoyote lile katika Twitter, seuze tena mtu wao anadaiwa kuwa ametekwa nyara. Kwa hiyo wameanzisha vuguvugu katika mitandao ya kijamii la kuishinikiza serikali ya Tanzania kulishughulikia suala hili. Na katika ukurasa wa Twitter, mwanaharakati wa Kenya maarufu huyu Boniface Mwangi amemwandikia hivi rais wa Tanzania: Rais Magufuli, tunajua kwamba Rafael yuko hai. Tunajua kwamba maafisa wa upelelezi na usalama nchini Tanzania wanakutana kujadili hatima yake. Akiuawa utakuwa unahujumu uhusiano uliosalia kati yetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Anamalizia kwa kusema mwachilieni huru. Hali kadhalika kuna video fupi katika ukurasa wa Facebook wa DW Kiswahili kuhusu suala hilo hilo, kutoweka kwa Rafael, na anaonekana hapo mkuu wa chama cha upinzani Tanzania cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe akisema upo ushahidi wa vyombo vya habari vya Tanzania, wa vyombo vya usalama Tanzania kuhusika kutoweka kwa Mkenya huyo. Na washabiki wetu katika ukurasa wa Facebook wameandika machache kuhusu video hiyo. Nitasoma hapa ujumbe wake vijana Mchaka Mchaka TZ akisema hivi: Mheshimiwa Rais, hawaoni hawa watu wasiojulikana wanaosemekana kuteka watu kuwa wanachafua uongozi wake na kuweka doa katika juhudi zake za maendeleo? Kwani ndio kusema imekosekana njia ya kuwatambua na kuwadhibiti watu hawa. Mwingine kwa jina la Caleb, namaliza sasa hivi Sudi. Caleb D anasema inasikitisha, haya mambo hayaingia akilini, jeshi la polisi kushindwa kutambua hawa watu kukiwa ni mchana kweupe. Ukimya huu hadi kwa viongozi wakuu unatupa mashaka sisi raia.
Kulikuwa na mjadala mwingi Yusra, kufuatia habari hiyo, lakini kwenye ukurasa wa Facebook hapa tukitazama, Maneti Magongo Kaoni wa Igunga Iluti, Tanzania anasema poleni sana Taifa Stars kwa kuambulia patupu, tujipange upya, tusikurupuke na ila tumejifunza mengi sana. Elisha Mnazareti Kyando akiwa safarini Arusha, Tanzania anasema poleni sana ndugu zetu wa Kenya kwa kukabiliwa na uhaba wa chakula. Kikubwa mataifa jirani yanapaswa kutoa misaada ili kulisaidia taifa hilo. Jaribu Anatans Dogo wa Janja wa Gisuru, Bariadi, Tanzania anasema anatoa pole kwa timu ya Tanzania na Kenya kwa kufungwa magoli 3 kila mmoja katika mchezo wa AFCON.
Tito Jeremia kutoka Serengeti National Park, Mara, Tanzania anasema pongezi kwenu Taifa Stars kwa kutuwakilisha vyema bila mafanikio ndani ya AFCON. Bila shaka mmejifunza mengi, ni bora mrudi nyumbani na mjipange upya katika AFCON ijayo. Salimu Mwejuma wa Kabuku, Tanga, Tanzania anasema kila la heri jumuiya ya Ulaya katika mchakato wenu wa kusaka viongozi wapya, naamini watapatikana viongozi makini na wachapakazi. Na Solomon Njiku kutoka Nzega, Tanzania anasema poleni sana ndugu zetu wa Kenya kwa kukumbwa na janga la njaa. Kikubwa mataifa yenye uwezo iwapatie misaada taifa hilo.
Donald Jobson wa Dar es Salaam, Tanzania anasema enyi shirika la chakula duniani, hakikisheni mnatoa msaada kwa taifa la Kenya linalokumbwa na baa la njaa kutokana na ukame. Fred John wa Ifakara, Tanzania anasema poleni sana ndugu zetu wa Kenya kwa kukabiliwa na njaa. Ipo haja sasa kwa nchi rafiki kupeleka misaada ya chakula nchini humo ili kuwanusuru raia wanaoteseka na njaa huko Kenya. Abu Costa wa soko kuu Majengo, Dodoma, Tanzania anasema serikali ya Kenya, hakikisheni mnawapatia wananchi wenu chakula, kwani hakuna maendeleo bila watu wenye afya. Ni fedheha kuona wabunge na mawaziri wakilipwa fedha nyingi wakati wananchi wanateseka kwa njaa.
Filbert Jonathan wa Muleba, Kagera, Tanzania anasema raia wa Kenya wawe na utaratibu wa kupanda mazao yanayokomaa kwa muda mfupi, ndo yatakuwa yanawasaidia katika uhaba kama huu wa chakula. Yohana Nyenza kutoka Dar es Salaam, Tanzania, yeye anasema poleni wa Kenya wote kwa kukumbwa na uhaba wa chakula, Mwenyezi Mungu awasimamie katika kipindi hiki kigumu. Na Elisha Mnazareti akiwa safarini Arusha, Tanzania anasema binafsi si shangae kuona Tanzania na Kenya zimeangukia pua kwa kufungwa 3-0, maana hizi timu zao jambo la kawaida na zinawachosha mashabiki bure.
Msikilizaji, tuvute pumzi na kipande hiki cha muziki, baadaye utaweza kusikiliza mahojiano mazuri kabisa ya KinagaUbaga.
Jean Didier Loko. Philo na Armand Sumbu.
DW KinagaUbaga. Msikilizaji, mwishoni mwa mwezi uliopita, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai alitangaza kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kuwa kipo wazi. Hatua hiyo kwa maneno rahisi kabisa ni kwamba ubunge wa Tundu Lissu aliyekuwa akishika au akishikilia kiti hicho umefikishwa kikomo. Msikilizaji, Lissu aliyemiminiwa risasi 38 na 16 zikiingia mwilini mwake katika kisa cha kutisha cha Septemba 2017 huko makao makuu ya Tanzania Dodoma, amekuwa akiishi nchini Ubelgiji kwa ajili ya kupata matibabu. Sasa katika kipindi hiki cha KinagaUbaga nimempata Tundu Lissu akiwa safarini Ujerumani, na maswali yangu kwake ni kwamba kwa nini kiongozi wako Tundu Lissu, kama unasikia, wa bunge hakuwa na taarifa zako za tiba, na pili, haujatoa tamko la mali unazomiliki kama katiba ya nchi inavyotaka, ikiwa wakati wote wewe umekuwa kiongozi mkosoaji na mwenye kuhimiza serikali kutii matakwa ya sheria na katiba ya nchi?
Hiyo kauli kwamba spika hana taarifa niko wapi ni habari za uongo, ni za uongo mkubwa, na ni bahati mbaya kwamba mtu mwenye dhamana kubwa kama spika anaweza akazungumza uongo wa aina hiyo. Sasa naomba nifafanue kidogo. Anafahamu muda wote tangu tarehe 7 Septemba 2017 nilipopigwa risasi mpaka leo hii, spika anafahamu kwamba niko nje ya nchi kwa sababu ninaumwa, kwa sababu nilijeruhiwa vibaya kwa risasi 16 kama ambavyo umeeleza. Spika anafahamu nilikaa Nairobi kwa miezi 4 nikiwa hospitali, na yeye mwenyewe alisema kwamba atakuja kuniona hospitali, hakuja. Baadaye akasema, na haya maneno aliyosema hadharani, akasema kwamba atakuja kuniona mahali popote nitakapokuwa. Wakati huo tulishamtaarifu kwamba napelekwa Ubelgiji. Vile vile mpaka sasa hivi hajafika. Naomba niseme kitu kingine. Mwezi Machi mwaka jana, wakati tunabishana juu ya nani wa kugharimia matibabu yangu, kaka yangu mimi yuko Arusha aliandikiwa barua na katibu wa bunge juu ya suala la matibabu yangu. Sasa hiyo barua ilinakiliwa kwa Spika Ndugai na ilinakiliwa kwangu mimi nikiwa hospitali, nimelazwa hospitali ya chuo kikuu cha Leuven. Kwa barua moja hiyo iliyopelekwa kwa kaka yangu, ukiisoma tu inaonyesha kwamba amepewa spika na imetumwa kwangu, na mimi nilipokea, ililetwa kwa njia ya register.
Inawezekana spika
Katibu wa bunge anafahamu nilipo, nimelazwa hospitali ya Leuven. Spika anawezaje akasema hajui nilipo? Endelea.
Umekuwa ukitembea mataifa mbalimbali ya Ulaya, Marekani, umeonekana katika vyombo vya habari ukitoa mihadhara. Hata sasa tunapozungumza upo Koloni baada ya kutembea maeneo kadha ya Ujerumani. Hukuona kuna umuhimu wa japo nusu saa kutafuta namna ya kufanikisha taarifa za tiba yako bungeni na kueleza hali ya maendeleo yako?
Hivi tunavyozungumza niko kwenye kituo cha treni cha jiji la Cologne hapa Ujerumani, narudi Ubelgiji. Nilikuwa kwenye mji mdogo wa Lippstadt karibu na Hamm. Nilienda kutengenezewa viatu spesheli kwa ajili ya mguu wangu. Mguu wangu baada ya lile shambulio, mguu wangu umekuwa mfupi kwa sentimita 7. Kwa hiyo nahitaji nitengenezewe viatu maalum ya kuniwezesha kutembea bila magongo. Kwa hiyo hii safari ni safari ya matibabu, sio kwamba na dhurura kama ambavyo Spika Ndugai anapenda kuambia watu.
Hizo safari nyingine za Marekani na pengine hapa Ulaya.
Naomba nijibu sasa swali la taarifa kwa Spika, kwa sababu wakati naondoka Tanzania niliondoka nikiwa nusu mfu. Nimekaa Nairobi miezi 4, Spika anafahamu. Tangu nimeletwa Ubelgiji, Spika anafahamu. Hiyo taarifa anayosema hafahamu hana, ni taarifa ipi? La pili, kuna utaratibu wa bunge uko kwenye waraka ulitungwa mwaka 2016 na bunge letu, unahusu matibabu ya wabunge walioko nje ya nchi, na utaratibu huo unasema ni wajibu wa bunge, wa madaktari wa bunge pamoja na madaktari wa ambata wa matibabu walioko kwenye balozi zetu kufuatilia matibabu na hali ya afya ya mbunge ambaye yuko hospitali nje ya nchi. Kwa Wajibu wa kumtaarifu spika hali yangu ya afya actually sio wa kwangu. Kwa mujibu wa waraka wa bunge wa mwaka 2016, wajibu huo ni wa watendaji wa bunge. Hakuna hata mmoja ambaye amewahi kufuatilia habari ya matibabu yangu, alafu wanataka kunilaumu mie kwamba sijawapa taarifa. Mimi ni mgonjwa. Kwa taarifa tu ya nyongeza, aliyekuwa balozi wa Tanzania Ubelgiji Joseph Edward Sokoine alikuja hospitali nilipokuwa nimelazwa mara mbili kuja kuniona. Sasa kama balozi anakuja kuniona hospitali, hii ni serikali inafahamu, na kama spika anasema hana taarifa, ni kitu cha ajabu kabisa.
Wengine wanasema kilichokufika ni sawa na ndege mjanja kunasa kwenye tundu bovu. Umepita katika mazingira magumu ya kisiasa, lakini unakuja kukwama katika jambo linaloonwa kama jepesi kwako la maadili, tena la kujaza fomu za maadili kama kiongozi wa umma. Umakini wako uko wapi ukiwa mbele kwa tasnia?
Kaka, Naomba nizungumze hilo. Mimi ni makini sana. Niko nje ya Tanzania, ninaumwa. Dunia nzima inafahamu, spika wa bunge anafahamu, tume ya maadili inafahamu, kila mtu anafahamu kwamba niko nje. Hizo fomu za maadili zinazopaswa kujaza zinajazwa na watu walio wazima wako Tanzania. Mimi tangu Septemba 7, 2017 ninaumwa, niko nje ya Tanzania, kila mtu anafahamu. Alafu nataka ningejaza, ningepeleka wapi na siwezi kusafiri kuja Tanzania?
Katika tangazo la spika kunatajwa tu nafasi ya ubunge, lakini kwa hatia ambayo umekutwa nayo inatingisha pia hata kuwania kiti cha urais endapo utakuwa na nia hiyo kwa mwaka 2020. Je, huoni sasa umejiweka kitanzini na ugumu wa safari yako ya kisiasa?
Ni kujibu tu kwenye hilo kwamba mimi sijapatikana na hatia yoyote. Unaposema mtu amepatikana na hatia, maana yake ni kwamba ameshtakiwa, akapewa fursa ya kujitetea, akashindwa kujitetea, akahukumiwa. Sasa mimi nimepatikana hatia gani? Ni lini niliandikiwa barua yoyote ya kuniambia jibu tuhuma za kuto kujaza fomu za maadili? Na hiyo sheria ya maadili ya viongozi wa umma inasema kama una kesi ya kujibu ya maadili inapelekwa kwenye tume ya maadili. Kuna tribunal inayoshughulikia masuala haya, sio bunge la Spika Ndugai. Sijapatikana na hatia kaka.
Mheshimiwa Lissu sio mbunge tena, kiti cha Singida Mashariki kipo wazi. Unawaeleza nini wapiga kura wako ambao bila shaka kwa sasa watakuwa katika hali ya kuyumba?
Alichosema Spika Ndugai na uamuzi wake tunafanya utaratibu kuupata ni hatua, ni neno moja tu. Neno la pili, tutataka Mahakama Kuu ya Tanzania itamke kwamba katika mazingira yangu ya kupigwa risasi 16 nikiwa bungeni, ya kukaa nje nikijiuguza mwenyewe kwa karibu miaka miwili, katika mazingira hayo ningewezaje, moja, kuhudhuria vikao vya bunge, na pili, ningewezaje kujaza fomu ya maadili ya viongozi inayotakiwa ijazwe, isainiwe mbele ya wakili anayetambuliwa na sheria za Tanzania, yaani wakili wa Kitanzania, na tatu, zipelekwe kwa mkono aidha kwa katibu wa bunge au kwa tume ya maadili. Katika mazingira hayo ningewezaje kutimiza hayo masharti ambayo naambiwa nimeyakiuka?
Umesikika ukitangaza kwa mwezi Septemba sasa unarejea nyumbani Tanzania. Azma hii ipo pale pale, na kama ni hivyo, hatua ya bunge kukuweka pembeni itakuwa imekuathiri kwa kiasi gani?
Azma hii iko pale pale. Tarehe 7 Septemba 2019, mwaka wa pili baada ya jaribio la kuniua, nitarudi nyumbani Tanzania kuja kuendelea na kazi yangu ya kutumikia wananchi wa Tanzania. Tunataka tuende mahakamani, mahakama ikatuambie kama mbunge aliyeshambuliwa akapelekwa nje kutibiwa kwa miaka miwili hawezi kurudi kwa sababu yuko kwenye matibabu, anaweza akasemwa kwamba amekiuka hayo makatazo ya kuhudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge.
Naam,
Mahakama Kuu ikisema, then tutakuwa na la kuambia wananchi wa jimbo la Singida Mashariki. Ni watoe wasiwasi kwamba mapambano bado yanaendelea.
Ni alikuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu nilipozungumza naye akiwa njiani safarini Ujerumani. Ni kushukuru kwa kushiriki kipindi hiki cha KinagaUbaga, Tundu Lissu.
Asante sana kaka Sudi, na nimeshaingia kwenye treni naanza safari ya Ubelgiji.
Nikutakie safari njema. Msikilizaji, nikukumbushe huyu Tundu Lissu alikuwa ni mbunge wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chadema. Mimi ni Suddi Mnette na asante kwa kunisikiliza.
DW JukwaaLaManufaa.
From the very first time I placed my eyes on you, girl, my heart said follow through. But I know now that I'm way down on your line. But the waiting feel is fine. In life I know there's lots of grief, but your love is I relieve.
Wimbo wake huo Bob Marley, Waiting in Vain, ndio unatufungulia kipindi chetu cha JukwaaLaManufaa kwa siku ya leo. Hujambo mpenzi msikilizaji, karibu. Jina langu ni Faiz Musa na kuomba tuwe sote hadi mwisho wa kipindi hiki.
See, I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love. 'Cause it's
Aliyejaliwa kutufungulia JukwaaLaManufaa kwa leo ni Walubumba Nyengela wa Mwabi kutoka kambini Nyarugusu, Tanzania. Unasema mimi ni raia Mkongomani, nimepanda jukwaa kutoa kero yangu dhidi ya viongozi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa jumla. Mimi ukerwa na viongozi wetu kupoteza mwelekeo wanapohitajika kutetea raia ambao wanasumbuliwa na vita vya mara kwa mara, hususan mashariki mwa Kidemokrasia ya Kongo. Isitoshe, serikali ya Kidemokrasia ya Kongo haiwajibiki ili kuheshimu haki za binadamu. Sasa nampandisha teule Gosbath Kaangile kutoka Buchosha, Sengerema, Mwanza nchini Tanzania. Anaanza kwa kusema kero yangu kubwa ni kwa wizara inayohusika na uvuvi. Naona imesinzia, maana kumekuwepo na operesheni zisizokuwa rasmi zikiongozwa na maafisa wa uvuvi na kuwatoza wavuvi pesa nyingi kwa kushirikiana na jeshi la polisi wenye viti. Anasema hili jambo limeshamiri sana katika visiwa vya Kasalazi, Gembale, Ukara, Ukerewa, Busekera, Musoma. Unasema maafisa hao wanatumia kivuli cha kuzuia uvuvi haramu, kumbe wanajaza matumbo yao, na nashangaa sana kumkamua ng'ombe wakati humpatii chakula. Naamini hatatoa maziwa bali atatoa damu, mwisho atakufa. Unashuka jukwaa kwa kusema kwenye sekta ya uvuvi rushwa imemea mizizi na imepanda bei. Mwingine jukwani ni Ngalama Maluta wa Magu, Mwanza. Kinachonikera ni watoto wa kike wanaotungwa mimba wakiwa shule, ila hali elimu inatolewa mara kwa mara dhidi ya kufanya zinaa, lakini bado wanashiriki ngono. Anayepanda jukwani kwa sasa ni Pius Dankala wa Dodoma. Anasema kero yake ni kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaodai kwamba watu wanaolalamikia hali ngumu ya maisha ni wale wanaoshinda vijiweni bila kufanya kazi, lakini si kweli. Maana kulalamika ugumu wa maisha sio kutofanya kazi na wala kushinda vijiweni. Kama ni hivyo, mbona wafanyikazi wanalalamika, wafanyabiashara wanalalamika, wakulima wanalalamika kutokana na kupanda kwa gharama za maisha? Kwa hiyo wasifanye siasa na maisha ya watu.
Mi naitwa Mjumbe wa Kenya, nipo eneo la Nairobi hapa Kenya. Niko maoni yangu inakera sana wakati mzazi ana mtusi mwanawe, matusi ambayo kidogo anakera kama vile shetani, mbwa na labda matusi kama yale matusi mabovu mabovu. Manake kama mzazi aliyemzaa mtoto wake kidogo haifai hivyo. Mzazi nafaa awe mwelekezo mwema kwa mwanawe na kuhakikisha kwamba mwanawe anakuwa katika maadili ambayo kidogo yanajenga jamii. Kwa hivyo wakati anamtusi mtoto inakuwa kidogo inasikitisha, manake mwisho wa siku inamdhuru sana yule mtoto kisaikolojia, na wakati anaendelea kwa mkubwa, naamini kwamba yeye ni ng'ombe, yeye ni mbwa, ama yeye ni shetani kama vile alivyoitwa na mamake. Kwa hivyo inakera sana, na ningependa labda niwahimize wazazi waweze kuwalea watoto wao kwa maadili mema na kuwaita majina ambayo ni ya heshima, majina ambayo wakati walizaliwa waliweza kuwapa majina hayo, lakini si kuwaita majina ambayo kidogo ni ya matusi.
Ni mwanajukwaa huyo Atenya Mjumbe. Shukran sana kwa kuja hewani, kero yako imesikika. Hivi sasa tupumue kiasi cha kupata burudani kutoka kwa Jimmy Cliff katika wimbo wake Save Our Planet.
Whoa, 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 whoa. Ding, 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 ding. Whoa, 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 whoa. Save our planet Earth. Save our planet Earth. Save our planet Earth. Hear what we say. Save our planet Earth.
Msikilizaji wa DW, unasikiliza kipindi cha JukwaaLaManufaa, jukwaa linalokupa nafasi ya kusema lile unaloliona haliko sawa katika jamii na serikalini, na vile vile kuhimizana katika uwajibikaji na uadilifu. Kwa sasa kuna kero hapa kutoka kwa wenzetu waliokuja kwa njia ya barua pepe. Naanza kumpandisha jukwaani Masumbuko Elias wa Selelia Sanungu, Bariadi nchini Tanzania. Anasema nalipanda JukwaaLaManufaa kwa kero ya umeme katika mtaa wa Mahina. Kwa kweli tuna siku nyingi tunadanganywa kwamba umeme unaletwa, lakini hamna lolote. Naomba wahusika wafuatilie hili jambo ili na watu wa mtaa wa Mahina wafaidike na umeme. Mwingine ni Deda Nitham kutoka Kasulu, Kigoma, Tanzania. Unasema unaipongeza halmashauri ya Kasulu mjini kwa kutii agizo la serikali juu ya marufuku ya plastiki. Unasema mmejitahidi kila mahali, sasa ni kusafi, maana kila raia ni mlinzi wa mwenzake. Unasema kwa upande wa pili unaiuliza serikali kwa nini mifuko ya plastiki haichukuliwi na kugeuzwa mali ghafi, na mwisho mifuko mbadala iliyoko iko ghali, tunapata tabu sana. Katika Facebook anapanda Shirima Shirima wa Morogoro. Kero lake anasema ni bidhaa bandia kuingizwa sokoni na kusababisha muuzaji wa mwisho kukamatwa. TBS na TFDA wanakuwa wapi wakati zinaingizwa nchini?
Jina langu ni John Chris, napatikana Burundi, mkoa wa Rumonge. Ningependa kutoa kero langu kuhusu siasa ya Burundi, ambapo wanasiasa wengi bado wanaiweka nchi yetu katika hali mbaya, na wakati hali si ni shwari. Yaani walio wengi bado wanasema kwamba nchi yetu iko kwenye machafuko, na wakati machafuko yenyewe hamna kabisa. Wengine nadhani kwamba wanasema hayo kwa sababu wanataka kupata vyeo. Sasa kwa hiyo ndio ningewashauri wale ambao wako nje waje tujenge nchi yetu iwe tulivu, iwe ni nchi ya amani. Yaani wakibaki hiyo huko nje, nchi yetu haiwezi kaendelea hata siku moja. Wao wenyewe wanajua kwamba hamna kitu. Walio wengi wanasiasa wetu waishazoea kwamba kupitia katika mazungumzo wanapata nyadhifa mbalimbali katika serikali. Sasa ningewaomba tu nikawashauri wangekuja wakashiriki uchaguzi unaokuja, kumbe wanaweza kafanikiwa, alafu nchi ikapata amani ambayo wanadai wao.
Asante sana John Chris kutoka Burundi kwa kuja hewani. Sasa ni zamu ya Peter Tosh kutupa burudani katika wimbo wake Mama Afrika. Unaendelea kusikiliza kipindi chako cha JukwaaLaManufaa, nikiendelea kupeperusha kero na manufaa yako msikilizaji. Sasa ni zamu ya Makoba Charles wa Bagamoyo, Pwani, Dar es Salaam kupanda jukwaani, na anasema na kero na tabia ya wasomi kutothamini watu waishio katika mazingira waishio au walikozaliwa wao, kwa kukimbilia mijini na digrii zao na kushindwa kutatua changamoto lukuki zinazozizunguka jamii wakiwemo ndugu zao, na kuwaacha wakifa na kulia umaskini kwa Tanzania yenye ukwasi mwingi wa vitu na watu. Mwisho napongeza rais wangu John Pombe Magufuli kwa kujenga fikra mpya za kimapinduzi kwa taifa letu. Jukwani mwingine ni Ramadhani Mtindi, unasema unapenda tushawishi kwa nguvu zote Kiswahili kitumike Afrika nzima. Isaya Danieli mwana Simba wa Rorenge, Ngara, Kagera, Tanzania anasema nalipanda jukwaa kwa kuiomba serikali ituletee umeme vijijini, tutashukuru sana. Tumalize na mwana Ukawa Antidias Trifon toka Lohama Biahati Kebitembe, Muleba, Tanzania anasema kiukweli mimi ningependa kulipanda JukwaaLaManufaa kwa kero kwamba Tanzania ni nchi yangu yenye amani, lakini mambo yanayotendeka yanashangaza. Wanasiasa wanachomewa ofisi zao, wengine wanakamatwa na kunyang'anywa vifaa. Kweli amani ipo hapo? Kumbukeni hata wapinzani walizaliwa ni watu kama wengine. Mimi ningependa kuishauri serikali yangu hii ya awamu ya 5 ipunguze unyanyasaji kwa vyama vya siasa. Pia tumesomewa bajeti ya mwaka 2019 2018, lakini binafsi kama mwananchi wa kawaida haijanilenga, maana vitu kama pembejeo sijasikia vikizungumziwa. Msikilizaji, kufikia hapo nafika mwisho wa kipindi chetu cha JukwaaLaManufaa. Imekuwa furaha kuwa nawe tena siku ya leo. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Na msikilizaji, ndivyo ambavyo unaendelea kuisikiliza DW ikitangaza moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Imekwisha timia saa 8 kasoro dakika 10 kwa saa za Afrika Mashariki. Ni wakati ambapo tunatoa fursa nyingine ya kusikiliza habari. Safari hii Zainab Aziz anakusomea habari za Afrika.
DW
Habari za Afrika.
Nairobi. Zaidi ya watu milioni 2 nchini Kenya wanakabiliwa na uhaba wa chakula mwezi huu wa saba, huku athari za kiangazi zikiendelea kushuhudiwa katika uzalishaji wa chakula, jambo ambalo linasababisha kuongezeka kwa bei ya vyakula. Kwa mujibu wa ripoti ya mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na kiangazi, Wakenya watakaohitaji msaada wa chakula watapita milioni 2 katika mwezi huu wa saba. Haya yanajiri wakati hifadhi ya chakula ikiendelea kupungua. Ripoti zinasema katika kipindi cha majuma mawili yajayo, tani milioni 1 zilizo katika hifadhi ya chakula zitamalizika. Baadhi ya kaunti zinazokabiliwa na hali hiyo mbaya ni Turkana, Marsabit, Baringo, Wajir, Garissa, Tana River na Isiolo. Miaka miwili iliyopita kiangazi kibaya kiliathiri ukuaji wa uchumi wa Kenya. Addis Ababa. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ametoa onyo kali dhidi ya mipango ya kuipindua serikali yake. Kauli yake hii ni baada ya kuwepo na jaribio la mapinduzi lililozimwa katika mkoa wa kaskazini magharibi wa Amhara. Akiwahutubia wabunge jana Jumatatu, Abiy alisema shambulio la mjini Amhara lilikuwa jaribio la mapinduzi. Mnamo Juni 22, washambuliaji walimpiga risasi na kumuua gavana wa Amhara na maafisa wengine wawili. Usiku huo huo mjini Addis Ababa, mkuu wa majeshi na rafiki yake wa karibu aliyekuwa mkuu wa zamani wa jeshi waliuawa ndani ya makazi yake. Upinzani nchini Ethiopia unamtuhumu Abiy kwa kutumia tukio hilo kuwakamata viongozi wa upinzani hususan katika mkoa wa Amhara. Mtandao wa internet umezimwa tangu kuzuka kwa ghasia hizo, ingawa bado unapatikana katika mahoteli makubwa kupitia satellite. Khartoum. Siku moja baada ya watu 7 kufa katika mapambano kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama nchini Sudan, mamia ya watu walikusanyika kandoni mwa mto Nile katika mji wa Omdurman wakiendelea kuupinga utawala wa kijeshi. Waandamanaji wapatao 600 walizuia barabara kuu inayoelekea kwenye daraja la mto Nile linalounganisha mji wa Omdurman na mji mkuu Khartoum. Watu hao wenye hasira waliweka vizuizi na kuwasha moto huku polisi wakiwakodolea macho. Shirika la habari la serikali la Sudan, SUNA, liliripoti mwishoni mwa wiki kwamba watu 7 walikufa kwenye vurugu hizo na wengine 181 walijeruhiwa. Ubalozi wa Marekani mjini Khartoum umelaani matumizi ya risasi dhidi ya waandamanaji na imesema waliohusika wanapaswa kuwajibishwa kisheria. Madani Abbas Madani, kiongozi wa kundi la upinzani FFC, amesema idadi ya watu waliokufa ni watu 9 na waliojeruhiwa ni watu 200 na amelilaumu baraza la kijeshi kwa vurugu hizo. New York. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wiki ijayo atahutubia mkutano wa ngazi ya juu wa kukabiliana na ugaidi utakaofanyika jijini Nairobi. Mkutano huo pia utatathmini jitihada zilizochukuliwa baada ya Msumbiji kukumbwa na vimbunga viwili vikubwa mapema mwaka huu. Guterres atawasili nchini Kenya Julai 9 na atakutana na Rais Uhuru Kenyatta. Guterres pia atakutana na vijana wanaojishughulisha na programu za kuzuia itikadi kali. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema Guterres atakwenda Msumbiji Julai 10 na kufanya mikutano na Rais Filipe Nyusi na viongozi wengine katika mji mkuu Maputo. Mnamo Julai 12, Guterres anatarajiwa kwenda Beira kukutana na waathiriwa wa vimbunga Idai na Kenneth pamoja na waliohusika katika shughuli za uokoaji. Nouakchott. Jenerali wa zamani wa jeshi Mohamed Ould Ghazouani ametangazwa rasmi kuwa mshindi wa uchaguzi wa rais nchini Mauritania ambao wagombea wa upinzani wanadai haukuwa wa haki.
Baraza la Katiba lenye mamlaka ya mwisho kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo limekataa pingamizi la upinzani na kuthibitisha kilichotangazwa na tume ya uchaguzi CENI kwamba Ghazouani ndiye mshindi wa uchaguzi uliofanyika Juni 22 kwa kupata wingi mkubwa wa kura kwa asilimia 52. Ghazouani ataingia rasmi madarakani Agosti 2 akimrithi mshirika wake wa karibu, rais wa sasa Mohamed Ould Abdel Aziz. Mwisho wa habari za Afrika.
Na sasa maoni yako msikilizaji.
Aumba, aumba, umbalala.
Na msikilizaji, tukirejea tena na mwenzangu hapa studio Yusra, una lolote kabla tujasoma ujumbe katika simu za mkononi?
Sudi, mimi nataka tu kuwakumbusha mashabiki wetu kwamba watembelee kurasa zetu za kijamii ikiwamo ukurasa wetu wa Instagram ambapo mwenzangu John Juma amewawekea swala dogo tu katika ukurasa wa Instagram wa DW Kiswahili akiuliza ni ipi tathmini yako kuhusu viwango vya timu za Afrika Mashariki katika mechi ya Kombe la Mataifa barani Afrika, AFCON. Kama unavyojua, hapo jana Tanzania ilichezea kichapo cha mabao 3-0 kutoka Algeria na Kenya nayo ikapigwa mabao 3 kutoka kwa Senegal.
Sasa John Juma anataka kujua viwango.
Anataka kujua mashabiki wetu wanavionaje viwango vya timu za Afrika Mashariki katika kombe hilo la mechi za mataifa ya Afrika
baada ya kichapo au vichapo vya jana.
Vichapo vya nchi zote mbili jirani, Tanzania na Kenya kwa pamoja.
Sawa. Sasa kwenye simu ya mkononi hapa kuna ujumbe unaosema hongera sana Taifa Stars, japo mmefungwa bao 8 katika mechi 3 na nyie pia mmefunga bao 2. Tunawasubiri kwa hamu kubwa sana Dar es Salaam. Ni maneno ya Ahmad Suvi akiwa safarini Dar es Salaam akitokea Tanga, yeye anawasubiri Taifa Stars. Lushil Emmanuel Ogonda wa Singida, Tanzania anasema viongozi nchini Kenya, fanyeni juhudi za haraka kuokoa maisha ya wanaoangamia kwa njaa nchini mwenu. Mashaka Subi Mkonole wa Sengerema, Mwanza, Tanzania anasema yanayoendelea huko Sudan hayapaswi kufumbiwa macho, bali yanapaswa kutafutiwa mwafaka na watu waishi kwa amani bila wasiwasi.
William Kitengai, mshauri wa jamii kutoka Magumu, Serengeti, Tanzania, anasema timu ya Taifa Stars kuondoka Misri bila hata ya pointi moja imedhihirisha hatukujiandaa. Tuwekeze kwenye soka, tuwache longolongo na siasa. Dr. Saidi Mfinanga wa Moshi, Tanzania, yeye anasema poleni sana timu ya Tanzania na Kenya kwa vichapo mlivyovipata, hakika mmevuna mlichopanda. Na Mpelwa Sekela Nyanda wa Tanzania anasema Sudan, hebu muogopeni Mungu, hamuoni mnadumaza uchumi wenu? Kaeni meza moja mmalize tofauti zenu.
Arnold wa Bihongwa, Mwanza, Tanzania anasema hii inaonyesha kuwa nchi zetu za Afrika Mashariki bado hazijaweka mkazo kwenye michezo, hasa hasa mpira wa miguu. Mark Mihayo, mkazi wa Magomeni, Dar es Salaam, Tanzania anasema chonde chonde Umoja wa Mataifa, hakikisheni amani inapatikana huko Sudani. Mwalimu Stephen James Katia, mtimiaji wa app ya DW akiwa na Manjere Nkasi, Rukwa, Tanzania anasema nchi za Afrika Mashariki inabidi zijipange upya katika soka au wacheze michezo mingine.
Kwa timu zetu hapa Afrika Mashariki bado sana katika mchezo wa soka, hivyo inatakiwa tujipange, anasema Yusuf kutoka Tanzania. Nadhani Sudi, tunapewa ishara kwamba muda hatuna tena, ama
tuondoke hapa studio. Msikilizaji, mimi ni Suddi Mnette, mwenzangu ni Yusra Buhaid. Msikose kutegea sikio saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo mchana ya DW idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 7 na kumalizika saa 8 kamili. Tulikuwa hewani kwenye mita bendi 19 sawa na 15275 kilohertz, mita bendi 16 sawa na 17710 kilohertz. Pia unaweza kusikiliza matangazo ya Kiswahili kupitia satellite Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102. Kwaherini.
Siacle, mon frère.